Rayvanny Vanny Boy ameshare engo nyingine ya namna ambavyo kuli happen pale Air Albania nchini Albania kwenyewe, kwenye huu uwanja ambao walijaza watu zaidi ya 35,000 na yeye akialikwa kama miongoni mwa wasanii ambao walikwenda kutumbuiza.
Let me see a lot of lights on the phone. DJ drop it. Tirana! Yes, I've been around the world and they told me there's a lot of vibe in Tirana. There's no. Let me see a lot of lights on the phone. Let me see a lot of lights on the phone. DJ drop it. Tirana! Yes, I've been around the world and they told me there's a lot of vibe in Tirana. There's no. Let me see a lot of lights on the phone.
So video ya kwanza ambayo aliiweka kipindi kile baada ya show tu ilikuwa inaonyesha kwa ujumla. So hapa nafikiri ametaka watu waone shangwe ambavyo lilikuwa na namna ambavyo watu walimpokea wa Albania. Kuna wengine walikuwa na beza wakawa wanasema mbona video imeshutiwa engo ujanja ujanja na vitu kama hivyo, lakini Vanny Boy hapa ameamua kuwaonyesha kwamba haikuwa kinyonge, aliwaamsha na watu walikuwa wanamshabikia, hali ilikuwa hivyo, au sio? So shout out kwa Vanny Boy once again kwa kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya Afrika. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors, make sure umesubscribe hapa YouTube, lakini pia tembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need. Get in the know, come on and get